Jana tuliongea kuhusu kanuni ya nini? Ya ukuaji, si ndio? Kanuni ya ukuaji. Sasa leo kwa sababu ya muda wangu nataka niwe wakili mzuri wa muda. Kwa hiyo sitakukumbusha hata tuliongea nini jana. Nataka tuendelee tu na kile ambacho tunacho leo. Leo tutaongea kuhusu kanuni ya nguvu. Kanuni ya nguvu, lakini nimeita jiunganishe na nguvu itakayokupeleka kwenye hatima yako. Jiunganishe na nguvu itakayokupeleka kwenye hatima yako, ile hatima njema ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako. Huwezi kuifikia bila nguvu. Huwezi kuifikia bila nguvu. Unajua hata kila kitu hapa duniani kinahitaji nguvu, eh? Hata wewe umetoka nyumbani umekuja hapa kwa sababu una nguvu. Umekaa kwa sababu una nguvu. Shekuta mtu ambaye hawezi kukaa, analala tu, anabebwa. Huyo mtu alichokikosa, amekosa nguvu. Joints zake hazina nguvu, misuli haina nguvu. Kwa kila kitu hapa duniani kinahitaji nguvu. Hata mzee wa kanisa kuwahamisha, kuwaleta mbele, ameweza kufanya hivyo kwa sababu ana nguvu. Kwa mfano angekuja tu mtoto yoyote huko mtaani, amevaa nguo zake, ametoka kucheza mpira wa makaratasi, anakuja anabebwa, ameni njoni hapa mbele. Ningemtii? Msingemtii kwa sababu hana nguvu. Wewe ni nani kwanza? Mngeweza hata mkamchapa viboko. Lakini mzee wa kanisa akija hapa ana nguvu, ana mamlaka ya kukuambia kuita jina njoo. Hiyo ni nini? Ni nguvu. Sasa hayo ni mambo ya kawaida. Linapokuja hatma ya maisha yako na yenyewe pia, kuokoka peke yake haitoshi, kuwa na nia njema peke yake haitoshi. Ili uweze kuifikia na kuvishinda vikwazo na vizuizi vilivyoko njiani hadi uweze kufikia kwenye hatima ile njema ambayo Mungu alikusudia kwa ajili yako, unahitaji nini? Nguvu. Unahitaji. Kwa leo tutaongea kuhusu nguvu. Kwa Kiingereza ningekwambia kichwa cha somo langu labda kinaweza kuwa na nguvu zaidi, kinasema tap into the power to unleash your potential. Tap into the power to unleash your potential. Unajua ulipookoka Mungu aliwekeza vitu ndani yako. Ndio maana kuna mwandishi mmoja maarufu akasema, sehemu tajiri zaidi hapa duniani sio kwenye machimbo ya Tanzanite kule Arusha, wala kule South Africa kwenye machimbo ya dhahabu, wala kwenye machimbo ya almasi kule Mwadui. Anasema sehemu tajiri zaidi hapa duniani ni makaburini. Kwa nini ni makaburini? Kwa sababu hapo ndipo ambapo wamezikwa watu wakiwa pamoja na vitu vyao kama Mungu alivyowapa, wakiwa hawajawahi kuvifanyia kazi. Hapo wamezikwa watu na vitabu ambavyo hawajawahi kuviandika. Kuna watu wamezikwa na makanisa ambao hawajawahi kuyafungua. Kuna watu wamezikwa na nyimbo ambazo hawajawahi kuzitunga wala kuziimba. Yaani kimsingi wamemrudishia Mungu vitu vyake kama alivyowapa. Na wangevifanyia kazi, tungekuwa tuko mbali sana kama kanisa, tungekuwa tuko mbali sana kama taifa, tungekuwa tuko mbali sana kama wanadamu kwa ujumla wetu. Kwa hiyo hawajaweza kuvifanyia kazi. Kwa nini? Sababu mojawapo ni kwa sababu ya kukosa nguvu. Sasa leo tutaongea kuhusu nguvu ambayo ikifanya kazi kwenye maisha yako itakusukuma, itakuwezesha kushinda vikwazo, itakuwezesha kushinda vizuizi na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unajua kila mwana wa Mungu ana kitu. Wazazi wako wanaweza wakafariki wasikuachie chochote. Wazazi wetu walikuwa wanatuachia urithi, wanatuambia urithi waliotuachia ni nini? Ni elimu. Kwa hiyo kuna siku mkaa naambia mke wangu, sisi labda wazazi walikuwa wanatuambia wametuachia elimu, lakini kama na sisi tukiwaambia watoto wetu kwamba na wao tumewachia elimu peke yake, labda tutakuwa hatujawatendea haki. Sisi tumeachiwa elimu, inabidi wao sasa tuwaongezee kitu. Tuwape ile elimu ambayo babu zao walitupa, alafu tuwaachie na kitu kingine pia. Kwa hata kama uliachiwa elimu, hata elimu yenyewe ukupata wewe tu kwa sababu umeokoka na ni mwana wa Mungu, kuna ukuu fulani ambao Mungu aliuwekeza ndani yako siku ulipookoka. Hakuna mtoto wa Mungu hata mmoja ambaye alikuja mikono mitupu. Ile siku ulipookoka ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna uwekezaji ambao Mungu aliufanya ndani yako. Kwa maisha yako yote hapa duniani yaliyobaki, unatakiwa hivyo vitu vitoke sasa huku ndani. Hivyo vitu ambavyo Mungu aliviwekeza vitoke, viathiri mazingira yako, lakini pia vibadilishe na maisha yako. Yesu aliongea kuhusu wale watu waliopewa talanta ngapi? 5, 3 na ngapi? Na 1. Hatujapewa sawa, lakini hakuna hata mmoja ambaye hana chochote. Kila mtu anacho. Na yule mwenye moja akipata 2 amefanikiwa kwa 100%. Mwenye 2 akipata 4 amefanikiwa kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu amepewa kulingana na nini?
Na uwezo na kulingana na neema ya Mungu aliyopewa huyo mtu. Sasa ili uweze kuvitoa hivyo hizo talanta, ili uweze kuizalisha izalishe matokeo kwenye ulimwengu huu na iweze kuwa na mchango pia kwenye ulimwengu ujao tukienda, inatakiwa uwe na nguvu ambayo ndio tutaiongea jioni ya leo. Kwa hiyo fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo 1 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu. Hebu sema nguvu. Asante. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana sana. Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa kutukusanya tena jioni ya leo. Wakati huu Mungu tunapokwenda kulisikiliza neno lako Bwana, umesema kama mvua inyeshavyo juu ya nchi, ndivyo na neno lako lenye pumzi yako halitakurudia bure, litayafanya mapenzi yako, litatimiza kile ulichosema. Bwana, ninakuomba neno hili ukalivuvie kwa uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Neno hili Bwana likawe chakula kwa anayehitaji chakula, likawe mbegu kwa anayehitaji mbegu, likawe majibu kwa mtu aliyekuja na maswali, likawe uzima kwa mtu aliyekuja na udhaifu wa aina yoyote, likamwamshe mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, alikuwa amechoka, alikuwa amesinzia. Nguvu ya neno lako Bwana ikazalishe matokeo jioni ya leo mahali hapa, katika jina lenye uweza na nguvu la Yesu Kristo, amen. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, hasa hapa na Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa Yesu alikuwa ameshafufuka, lakini pamoja na kwamba Yesu alikuja kimojawapo, alikuja kuanzisha kanisa ambalo litaendeleza ile kazi aliyoiacha, lakini anawaambia wanafunzi wake msianze chochote. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kufanya chochote unahitaji nguvu. Hawa wanafunzi walikuwa wameokoka tayari, lakini walikuwa ni Wakristo ambao hawana nguvu, walikuwa ni Wakristo dhaifu. Ukienda nyuma kidogo utakumbuka Yesu aliwaambia, ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya neno lile nililowaambia. Utakumbuka kipindi kile Petro anapata ufunuo kwamba Yesu ni nani, anamwambia wewe ndiyo mwana wa Mungu. Yesu anamwambia mwili na damu na nyama havijakufunulia hii. Huu ufunuo ulioupata ndio ufunuo anaotakiwa upate ili mtu aweze kuwa mwanafunzi wangu. Kwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka mapema hata kabla Yesu hajaondoka. Na hata tu kwamba Roho Mtakatifu alivyoshuka ile siku ya Pentekoste aliwajaza, inaonyesha walikuwa tayari wameamini. Lakini Yesu anawaambia kuamini peke yake haitoshi. Ili muweze kukabiliana na changamoto zilizopo, muweze kukabiliana na upinzani uliopo, na muweze kuifanya hii kazi yangu kwa ubora ninaoutaka, mnahitaji nguvu. Mnahitaji nguvu. Kwa kifupi nitasema nguvu inayofanya maisha ya Kikristo yawezekane ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu inayofanya maisha ya Kikristo yawezekane ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu inayofanya maisha ya utakatifu yawezekane kipindi cha ujana na kipindi cha maisha yetu aliyoko hapa duniani ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu itakayokuwezesha kuliishi kusudi la Mungu na kuifikia hatima yako kama Mungu alivyoikusudia ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu itakayokuwezesha kufanya utumishi wenye matokeo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Unajua kila Mkristo anaweza akafanya utumishi, lakini unaweza kufanya utumishi wenye matokeo unahitaji nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila Mkristo anaweza kufanya utumishi, lakini inamchukua Mkristo mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kufanya utumishi wenye matokeo. Na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 na kitabu kizima cha Matendo ya Mitume, mhusika mkuu, mtendaji mkuu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Wanazuoni wanasema hiki kitabu kimsingi kingeweza kuitwa kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu. Kina Petro, kina Paulo, kina Barnaba, hao ni characters tu tunasema. Ni watu tu ambao Mungu aliwatumia, lakini aliyekuwa anafanya vitu vitokee ni Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mhusika mkuu, Roho Mtakatifu ametajwa kwenye kitabu cha Matendo mara 55 kwenye sura 28.
Kitabu cha Matendo kina sura 28, na kwenye hizo sura 28 Roho Mtakatifu ametajwa mara 55. Huo ni wastani wa mara mbili kwenye kila sura. Sasa ukienda kuangalia, hakuna kitabu cha Biblia kingine ambacho kimemtaja Roho Mtakatifu mara nyingi kiasi hicho. Lakini kitabu ambacho ndo kanisa, sisi hapa ndo tulianzia pale, mwili wa Kristo ulianza pale Matendo sura ya pili. Hawa Wakristo wa kanisa la kwanza, kila kitu walichokifanya walikifanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kanisa lilikuwa lina nguvu, Wakristo walikuwa wanafanya wajibu wao kama ambavyo Mungu alikuwa anakusudia wafanye. Sasa unajua kitabu cha Matendo ya Mitume kinaitwa ni kitabu cha Biblia ambacho hakijaisha kuandikwa. Kitabu kinaishia sura ya 28 Paulo akiwa Rumi. Sasa sura ya 29 aliendelea Mkristo mwingine, 30 mwingine. Sasa hivi wewe pia unaendelea na kuandika sura nyingine ya kitabu cha Matendo kupitia maisha yako. Sasa kama wale wa sura 28 waliandika kwa Roho Mtakatifu, wewe na mimi tutakuwa hatukitendei haki na hatumtendei haki Yesu Kristo mwenye kanisa kama tutaandika sura zetu za Matendo bila Roho Mtakatifu. Nikiandika sura afu ikawa ni matendo yangu mimi, haitakuwa sura sahihi ya kitabu cha Matendo. Kwa nini? Kwa sababu ili kiweze kuwa kitabu cha matendo ya Mungu ya Roho Mtakatifu, lazima Roho Mtakatifu mwenyewe ahusike. Mwanazuoni mmoja anaitwa A.W. Tozer anasema, alikuwa anatoa sasa anatoa picha ya kanisa tulilopo sasa hivi. Anasema asilimia 95 ya mambo ambayo tunafanya kanisani sasa hivi kwenye kanisa letu hili la siku za mwisho yataendelea kama kawaida ikitokea Roho Mtakatifu ameondoka. Yaani Roho Mtakatifu akiondoka sasa hivi akaliacha kanisa, asilimia 95 ya mambo tunayofanya hapa, naongelea kanisa kwa ujumla wake, yataendelea kama kawaida. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu tumempa nafasi ndogo sana. Tumempa nafasi finyu kiasi kwamba hata ikitokea siku hayupo hatutajua. Sasa labda kanisa kwa ukubwa wake labda ni kitu kikubwa sana. Kanisa ni wewe pia. Wewe ndo hekalu la Roho Mtakatifu, Biblia inasema. Hivi ikitokea siku Roho Mtakatifu hajahusika kabisa kwenye maisha yako kuanzia asubuhi hadi jioni unaenda kulala, utajua? Usipojua maana yake Roho Mtakatifu hujampa nafasi. Roho Mtakatifu hujampa nafasi. Sasa kila Mkristo ana Roho Mtakatifu. Kila mtu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu kuhusika. Yaani ili mwenye dhambi aweze kuokoka lazima Roho Mtakatifu ahusike. Kimsingi hata mtu ambaye ni mwenye dhambi Roho Mtakatifu hakai ndani yake, lakini wakati anasikiliza neno, Roho Mtakatifu anakuwepo pembeni yake nje. Hawezi kukaa ndani kwa sababu bado dhambi haijafanyiwa kazi. Lakini Roho Mtakatifu wakati wewe unamshuhudia jirani yako nyumbani, uko huko ofisini, Roho Mtakatifu anakuwepo hapa, anamshuhudia kuhusu hicho anachokisikia. Anamwambia hicho unachoambiwa. Yesu alisema atakapokuja huyo atawashuhudia kuhusu nini? Kuhusu dhambi, kuhusu hukumu ijayo. Anamwambia usipoamini utaishia kwenye jehanamu ya moto. Huyu mtu anasikiliza, Roho Mtakatifu hapa pembeni anamwambia. Akikubali lile neno ulilomwambia akalipokea likamjengea imani, Roho Mtakatifu anafanya operation ile ya kumuumbia moyo wa nyama. Ile operation ya kubadilisha moyo wake uache kuwa moyo wa jiwe uwe moyo wa nyama, ule moyo mpya. Hiyo operation anayeifanya ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu anamchukua huyu mtu, anambatiza na kumuingiza kwenye mwili wa Kristo. Alafu Yesu, huyu mtu akishabatizwa na Roho Mtakatifu akaingizwa kwenye mwili wa Kristo, Yesu anambatiza huyu mtu kwa Roho Mtakatifu. Kwa kila Mkristo aliyeokoka kuna kiwango cha Roho Mtakatifu kiko ndani yake. Lakini hicho sio kiwango cha mwisho, hicho ni kiwango cha kuanzia. Roho Mtakatifu yuko ndani ya kila mtu aliyeokoka. Ile Yohana 16:8 ndio inasema akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa mwenye dhambi akiwa anasikiliza Injili, anayemhakikishia kuhusu dhambi na hukumu na haki ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Akiamini, Roho Mtakatifu anafanya ile operation ya kumuumbia moyo mpya, anambatiza na kumuingiza kuwa ndani ya mwili wa Kristo, anakuwa ni sehemu ya kanisa la Kristo. Halafu kwa sababu tayari sasa ameshakuwa sehemu ya mwili wa Kristo, Yesu Kristo anambatiza huyu mtu kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Matendo sura ya 2. Kwa kila Mkristo aliyeamini ana Roho Mtakatifu, lakini sio kwa kiwango chote kinachohitajika. Mwanazuoni mwingine akaielezea kwa maneno mawili. Anasema mtu akiokoka kabla hajajazwa Roho Mtakatifu, sasa akiwa tu ameamini, hajajazwa na kuanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuwepo ndani yake, lakini anakuwa yuko resident. Resident ni kama mkazi, anakuwa ni sehemu ya haya makazi ya huyu mtu ndani yake. Lakini huyu mtu akibatizwa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaacha kuwa resident, anakuwa president, anakuwa mtawala wa huyu mtu. Kila eneo la maisha yake linakuwa Roho Mtakatifu ndo anahusika naye. Kwa mtu anapoamini, anapookoka, kuna kiwango. Roho Mtakatifu pia ana viwango. Ana viwango. Hii nguvu ya kukuwezesha kulifikia kusudi la Mungu ina viwango, na ili uweze kulifikia kusudi la Mungu kama Mungu anavyotaka, inabidi uende kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Ezekieli 47. Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 5, utaandika tu, tutaenda kwa haraka kidogo. Ezekieli anaongelea kuhusu kipimo cha kwanza ambacho Ezekieli alipitishwa, na hiki kipimo cha kwanza kiliishia kwenye levo ya unyayo wa miguu. Baada ya hapo akaonyesha kipimo cha pili. Hiki kipimo cha pili kikafika usawa wa magoti. Kipimo cha tatu kikafika usawa wa kiuno. Halafu mstari wa 5 anasema hivi: kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Mpango wa Mungu kwa kila mwamini ni kwamba ufike kiwango cha Roho Mtakatifu ambacho utakuwa unaogelea, kiwango hicho cha mto ambao hauvukiki. Kwenye dunia hii tunayoishi ya siku za mwisho, huwezi kuishi kwa kiwango cha Roho Mtakatifu cha usawa wa unyayo wa miguu halafu ukaweza kuwa na matokeo. Ili uweze kuwa na matokeo kama Mkristo, ni lazima ufikie kiwango cha Roho Mtakatifu hiki ambacho anakiongea Ezekieli, kiwango cha kuogelea, kiwango cha mto usiovukika. Kwa huu ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya kila Mkristo. Kwa Mkristo ambaye hajabatizwa katika Roho Mtakatifu ni Mkristo mdhaifu. Ni Mkristo mdhaifu. Ndio maana utakumbuka Petro akiwa ameokoka alimkana Yesu mara tatu. Alikuwa ameamini kabisa, ameshapata ufunuo wa Yesu ni nani. Yesu ashamwambia wewe umeshakuwa safi. Ameshamwambia mtu aliyeoga hahitaji kuoga tena, anahitaji tu kutawadha. Lakini Petro huyu huyu alimkana Yesu mara tatu. Lakini baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, baada ya kupokea ile nguvu inayotoka juu, ule uwezesho kutoka juu, akabatizwa, akafika kiwango hiki cha kuogelea anachokisema Ezekieli. Petro huyu huyu, ukienda Matendo sura ya 4, anapelekwa kwenye baraza lile lile ambalo alimuogopa hata tu mjakazi, akamkana Yesu mara tatu. Anawaangalia wale wazee usoni, anawaambia amueni nyie leo wenyewe kwamba je, tuwatii nyie kuliko Mungu? Amevikwa nini? Ujasiri, amejaa Roho Mtakatifu. Hicho ndio kiwango ambacho Mungu anataka. Shetani anamuogopa Mkristo ambaye amevikwa uweza. Mkristo ambaye amejaa nguvu za Roho Mtakatifu ndio Mkristo ambaye anaweza akawa na ufanisi kwenye dunia tunayoishi. Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wote ambao walikuwa na nafasi za ushawishi kwenye Agano la Kale Mungu aliwajaza Roho Mtakatifu? Manabii, wafalme. Daudi anamwambia Mungu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Biblia inasema Sauli, Roho Mtakatifu alipoondoka ndo akaanza kuwehuka, kichaa kikaja. Kwa manabii walikuwa na Roho Mtakatifu, wafalme walikuwa na Roho Mtakatifu, kina Samsoni waliweza, majaji wale waamuzi waliweza kufanya aliyowafanya kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Makuhani walikuwa na Roho Mtakatifu. Kina Musa wote walikuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu aliwapa Roho Mtakatifu? Kina Yusufu, Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho Ya Mungu inakaa ndani yake. Hawa watu wote walikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu aliwapa Roho Mtakatifu? Mungu aliwapa Roho Mtakatifu japo ilikuwa bado Yesu hajaja, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ya kuwa na ufanisi kwenye ufalme wa Mungu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Mungu ilibidi Mungu hata awakopeshe tu kwanza ili waweze kuwa na ufanisi na waweze kufanya kile ambacho Mungu alikusudia wafanye hapa duniani. Kwa kama kwenye Agano la Kale tu Mungu alifanya hivyo, zaidi sana kwako wewe na mimi ambao Yesu Kristo tayari ameshakuja na tayari ameshashughulika na dhambi. Wewe na mimi tunahitaji hii nguvu kwa wingi zaidi ili tuweze kuwa na matokeo hapa duniani. Mtu mmoja akasema, Mkristo asiye na nguvu ya Roho Mtakatifu ni kama kalamu isiyo na wino, inaacha michirizi lakini haina matokeo. Ni kama kalamu ambayo haina wino, ina shughuli nyingi lakini matokeo ni kidogo. Kwa kuna kiwango cha ufanisi ambacho huwezi kukifikia bila uwezesho wa Roho Mtakatifu. Na hii sio kwenye huduma peke yake, hata kwenye ubunifu, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, kwenye uzazi, kwenye malezi ya watoto. Kuna kiwango fulani cha ufanisi kwenye kila eneo la maisha yako ambacho huwezi kukifikia bila uwezesho wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwamini. Anakaa ndani ya mwamini kwa ajili ya mwamini. Halafu anakuja anakaa juu ya mwamini kwa ajili ya watu wengine. Yaani hapa kabla sijaingia hapa nikaanza kuhubiri, Roho Mtakatifu alikuwepo ndani yangu kwa ajili yangu. Lakini nikija hapa nikaanza kuhubiri, Roho Mtakatifu pia anakuja juu yangu kwa ajili yenu. Hivyo hivyo pia mtu akija kuimba, akifanya huduma, Roho Mtakatifu anakuwa juu yake kwa ajili ya wengine. Lakini kawaida Roho Mtakatifu anakuwepo ndani yake kwa ajili ya huyu mtu. Sasa ni utofauti gani sasa ambao Roho Mtakatifu analeta kwenye maisha yako? Labda tuangalie sababu vitu kama vinne hivi. Roho Mtakatifu analeta utofauti gani hasa kwenye maisha ya kwako ya kila siku, maisha ya utumishi, maisha ya kazi, maisha ya kila aina. Tumesoma pale kwenye Matendo 1:8, Yesu anasema mtapokea nguvu. Kwa cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu analeta, Roho Mtakatifu anakupa uwezo wa kusababisha mabadiliko. Roho Mtakatifu anakupa nguvu na uwezo wa kuweza kusababisha mabadiliko. Umeshaikuwa mahali ukawa hupendi mambo yanavyofanyika, lakini huna namna ya kuyabadilisha. Yaani hauko kwenye nafasi ambayo unaweza ukasema kitu afu mambo yakabadilika. Mimi nishaikuwepo kwenye hiyo hali. Sasa Mungu kwenye eneo ambalo amekuweka, eneo lako la ushawishi, kila mmoja wetu kuna eneo lake ambalo Mungu amemweka. Kila mtu kuna eneo ambalo kulingana na vipawa na karama ambazo Mungu amekupa, kuna mahali ambako Mungu amekuweka ambako anatarajia hapo usababishe mabadiliko. Anatarajia hapo umwakilishe, uwe balozi wake. Sasa kwenye ile eneo ambalo Mungu amekuweka la ushawishi, Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kukuwezesha kusababisha mabadiliko kwenye ile eneo. Lile neno nguvu pale kwenye Matendo 1:8 ni neno la Kigiriki kwenye lugha ya asili dunamis. Dunamis ndio tunakopata neno dynamite. Ni kama kitu chenye uwezo na nguvu ya kuleta mlipuko. Sasa maana mojawapo ya dunamis ni dynamic ability to cause changes. Uwezo au nguvu ya kuweza kusababisha mabadiliko. Ndio maana mojawapo ile nguvu. Yesu aliposema mtapokea nguvu, alikuwa anamaanisha utapokea uwezo pia wa kusababisha mabadiliko pale ambako Mungu amekuweka. Ndio maana mojawapo kati ya sentensi ambazo hupaswi kuzisikia kwenye kinywa cha mtu wa Mungu ni kusema hiki kitu hakiwezekani, hiki kitu kimeshindikana, huyu mtoto ameshindikana, kila mtu ameongea naye hasikilizi. Wewe kama mtu ambaye Mungu amekuweka, ujue kwamba ulipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu ulipokea pia na upako wa kusababisha mabadiliko. Sasa shetani anafanyaje? Shetani anamwogopa sana Mkristo ambaye amejaa nguvu na anajua, mwenye ufahamu. Kwa hiyo shetani akiona ameshindwa kukuzuia usipokee nguvu, atajitahidi sana usielewe kwamba ulipopokea nguvu ulipokea nguvu ya kufanya nini. Atataka tu uone kwamba ulipojazwa Roho Mtakatifu ulipokea uwezo wa kunena kwa lugha basi.
Usipate ufahamu kwamba hivi kumbe nilipokea na nguvu ya kuweza kusababisha mabadiliko. Mungu alinipa na uwezo wa kuweza kusababisha mabadiliko. Kwa kama kijana uliyejaa Roho Mtakatifu, una uwezo wa kusababisha mabadiliko kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekuweka. Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, iwe ni popote, iwe ni mtaani, popote ambako Mungu amekuweka, wewe una uwezo wa kusababisha mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu alivyokujaza Roho wake alikupa na nguvu ya kuweza kusababisha mabadiliko. Kuna kipindi fulani nilienda kufanya kazi na shirika fulani la Kikristo, huwa linasomesha watoto kwenye shule mbalimbali hapa Tanzania. Kwa wakati wa likizo huwa wanawakusanya watoto wao wote, halafu wanaleta watumishi wa Mungu wanawahudumia. Kwa nikawa nimeenda kufanya hiyo huduma. Nilipofika pale, kwanza wale watoto hata darasani walikuwa hawaji. Kwa hiyo walimu wakaniambia ni teenagers, hawa vijana rika wa sekondari. Kwa hiyo wale walimu wakaniambia hawa watoto kwanza hawasikilizi na darasani hawaji, na wakija wanapiga, wanaongea, wanapiga story, wamewasha laptop, wanafanya mambo yao. Sasa ilikuwa ni mkoani huko, mimi nimesafiri. Sasa tumesema kila mmoja Mungu amemweka kwenye eneo lake. Mimi eneo langu ni hili hapa, hiki ninachokifanya ni mojawapo ya maeneo ambayo Roho Mtakatifu ile nguvu yake ya kusababisha mabadiliko huwa inafanya mabadiliko pia nikiwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo nikasema hawa watu inawezekana walikuwa hawasikilizi, lakini kwa sababu mimi nimekuja na Roho Mtakatifu yupo, hiyo nguvu ya kusababisha mabadiliko itawafanya waje. Kwa hiyo nikamwambia walimu, nyewe nisaidieni leo wawepo. Wakawepo siku ya kwanza. Kutokea pale wakawa wanaweza wasiende vipindi vingine, lakini wakiniona tunaingia kule, wakiona gari inaingia kule getini, wanaitana, wanakuja. Baada ya pale kama siku mbili tatu, nilikuwa ninakaa nao muda kidogo. Baada ya siku mbili tatu, kijana mmoja akanifuata, wale wale ambao walikuwa hawasikilizi, akaniambia, brother, wakati unahubiri pale, si uliniona nilikuwa nimefungua laptop yangu? Nikamwambia ndio. Akaniambia nimefuta zaidi ya nyimbo 1000 za kidunia. Nguvu ya kusababisha nini? Inawezekana huyu mtu hata angepelekwa polisi asingefuta nyimbo, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ina uwezo wa kusababisha mabadiliko kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Eneo ambalo Mungu amekupaka mafuta uwepo, ile eneo Mungu amekuweka. Baada ya pale akaja kijana mwingine ananiambia, kaka, naomba kuanzia leo utakuwa mentor wangu. Niwe nakuuliza, unaniguide, unanisaidia nisome, nataka nifikie mahali fulani pazuri. Baada hapo ikawa baada ya usiku, nikawa kila siku naondoka usiku. Baada ya darasa wanakuja, tunaongea, tunashauriana. Lakini ambacho kilileta utofauti sio kwamba hata niliongea kitu cha ajabu, ni kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo amekupa wewe kwenye eneo ambalo amekuweka. Kama ni watoto wako amekupa, hawa watoto una upako wa kuwalea. Hakuna mtu mwenye upako zaidi yako wewe mzazi. Mimi mtu akija kwangu akaniambia nimsaidie kuongea na kijana wake, huwa naongea naye na huwa namuombea, lakini huwa namwambia mzazi, yani mimi nitaongea naye, lakini wewe ndio una upako kuliko mimi wa kuongea naye huyu mtoto, kwa sababu Mungu alikupa wewe huyu mtoto. Kwa hiyo hawezi Mungu akanipa mimi upako zaidi ya aliyokupa wewe. Kwa hiyo natakiwa tu ujue kwamba mimi nikiomba, wewe kama mzazi ukiomba na ukiongea na ukifunga kwa ajili yake, ujue kwamba wewe una nguvu zaidi kwa Mungu, kwa sababu wewe ndio Mungu alikupa mafuta kwa ajili ya hii kazi. Kipindi kingine tena nikaambiwaga kuna mtu ambaye alikuwaga hasikilizi, yani hajasikiliza wakubwa zake wote. Kwa hiyo nikaambiwa mimi pia niongee, na mimi ni mkubwa kwangu pia. Nikaambiwa niongee naye. Nikasema hapana, kama hajamsikiliza fulani na fulani hata nisikiliza. Mke wangu akaniambia, kwa nini hiyo nafasi ya kukataa usimpe yeye? Kwa nini usiongee naye afu yeye ndio akatae? Unajua Mungu alimwambia Ezekieli, usipomwambia mtu ukweli nitakudai wewe. Lakini mtu anatakiwa aambiwe ukweli akatae mwenyewe. Kwa hiyo nikaenda kuongea naye. Nimemaliza kuongea naye yule mtu, kile kitu ambacho alikuwa amekataa kufanya akafanya. Kwa hiyo kuanzia pale nikapata ufahamu kwamba kumbe sipaswi kujidharau. Kuna maeneo ambayo mimi tu nikisimama ndio milango itafunguka. Kwa nini? Kwa sababu upako wa kuifungua uko kwenye maisha yangu mimi. Kwa hiyo ukiniambia fulani na fulani wamejaribu wameshindwa, sipaswi kukubaliana na wewe. Kwa sababu inawezekana wao wameshindwa kwa sababu huo upako mimi ndo ninao. Kwa hiyo wewe pia ni hivyo hivyo. Kuna maeneo, kuna milango ambayo wewe ukisimama mbele yake ndio itafunguka. Kwa nini? Kwa sababu upako wa kuifungua Mungu amekupa wewe. Kwa dynamic ability to cause changes. Kwa jioni ya leo upate huo ufahamu Kwamba kuna mazingira, kwenye mazingira Mungu aliyokuweka, mtaa ambao Mungu amekuweka, Mungu amekupa upako wa kubadilisha mambo kwenye huo mtaa. Usiwe mlalamikaji tu kwamba saa hizi Tabata makahaba wamekuwa wengi. Kwenye mtaa wako wewe Mungu aliyokuweka, wewe msikize Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya nini. Unaweza ukasababisha mabadiliko kwenye huo mtaa, kwa sababu Mungu amekupanda hapo na amekupa upako wa kusababisha mabadiliko. Mama mmoja kule Marekani, ni mke wa mchungaji naye mfahamu. Yeye alikuwa anakaa naye anakaa katikati ya mji na mji, kwa watu wanapita pale nyumbani kwake kwenye barabara kubwa wakiwa wanaenda maeneo mengine. Yule mama alikuwaga tu anaomba kila asubuhi kwenye ile njia. Siku moja bwana mmoja alikuwa ana changamoto ya afya ya akili, kwa alikuwa anaendesha gari kutoka kwenye huo mkoa mwingine, anapita pale aende kwenye mkoa mwingine huko kwenda kujinyonga. Amefika nyumbani kwa yule mama ambaye huwa anaomba na anajua hapa Mungu amenipanda. Ghafla tu akasimamisha gari, akashuka, akaanza kukimbia kwa miguu. Amekimbia kwa miguu, akaenda mbele kidogo, akaanguka, akashikwa na nguvu za Mungu, akafunguliwa. Mazingira tu ambayo Mungu amemweka huyu mama, na akajua kwamba hapa Mungu ameniweka, na kwa sababu shetani atakachokifanya atakufanya wewe ujione tu kwamba ni mwananchi wa kawaida tu. Watu wakiwa wanalalamika na wewe ulalamike. Mambo yakiwa hayaendi vizuri na wewe usijue kwamba mimi hapa inawezekana mambo hayaendi vizuri kwa sababu mimi ndo na huo upako wa kusababisha mabadiliko. Kwa nguvu, ile nguvu Yesu aliyoisema mtapokea nguvu, ilikuwa ni uwezo pia wa kusababisha mabadiliko kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuweka. Cha pili, Roho Mtakatifu analeta utofauti gani? Roho Mtakatifu atakusaidia kupatia kitu kinaitwa timing. Hebu sema timing. Timing ni uwezo wa kujua ufanye nini kwa wakati gani. Roho Mtakatifu mojawapo kati ya kazi zake kubwa kwenye maisha ya Mkristo ni kukusaidia wewe kupatia timing, kujua wakati sahihi wa kufanya mambo. Wakati gani wa kwenda wapi, wakati gani ukifuatilia maisha ya Daudi, Daudi alikuwa haendi popote, hata sehemu ambazo angeweza kwenda, hata jeshi ambalo analijua kwamba analiweza, alikuwa haendi hadi amuulize Mungu kwanza kwamba Mungu, je, twende? Tukienda tutawapata hawa watu? Alikuwa anatafuta nini? Kwa sababu kuna muda inawezekana kweli una kila kitu, lakini sio muda sahihi wa kwenda. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anamsaidia Daudi kufahamu wakati sahihi wa kufanya mambo, kupatia timing, kujua wakati gani wa kufanya nini. Huwezi kuwa Mkristo mwenye matokeo kama kila mara unafanya mambo nje ya muda, unafanya kabla au unafanya baada. Ili Mkristo aweze kuwa na maisha yenye matokeo na uweze kufanikiwa hata hapa duniani. Najua naongea na vijana pia. Huwezi kufanikiwa kama kijana ikiwa kila mara unakosea timing. Unajua wakati wa ujana ni wakati sensitive sana. Ni wakati ambao unafanya maamuzi ambayo asilimia kubwa utaishi nayo maisha yako yote. Yaani kuna vitu huwezi kuvibadilisha baada ya muda fulani. Miaka ukirudisha nyuma maisha yangu miaka 7 iliyopita, ni wakati ambao nilifanya maamuzi ambao ndo naishi nayo. Miaka 10 tena ukirudisha tena miaka 10 ndio kipindi ambacho niliamua nisome nini. Niende sekondari nisome kombi gani. Huo ni uamuzi mkubwa kwa sababu utaishi nao maisha yako yote. Usipokuwa makini unaweza ukajikuta umechagua vibaya alafu inabidi uendelee tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwepo nyakati kama hizo kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Wataalamu wanasema kwa siku mwanadamu wa kawaida anafanya maamuzi 30,000. Hiyo inajumuisha maamuzi madogo madogo kama sasa hivi mfano aidha ulale au nisikilize, uangalie chini au uangalie mbele. Ukijumlisha hayo maamuzi, ule nini, uvae nini, utoke nyumbani saa ngapi, hayo yote ukijumuisha yanakuwa maamuzi 30,000 kwa siku. Sasa kwenye hayo 30,000 mengi ni ya kawaida, lakini humo ndani kuna maamuzi madogo madogo ambayo yana matokeo yake utaishi nayo. Matokeo yake utaishi nayo maisha yote. Sasa Roho Mtakatifu yupo kwenye kukusaidia uweze kufanya kuamua kwa usahihi. Wakati mwingine utalazimika kufanya maamuzi ukiwa under pressure, huna muda wa kutosha. Unajua, ingekuwa kila mtu ana muda wa kutosha wa kuanza kuuliza wazazi, upige simu nyumbani, waulize rafiki zako, muombe kwanza ndio uamue.
Asilimia kubwa ya watu, mpigie simu mchungaji, mchungaji akupe maelekezo, asilimia kubwa ya watu wangeamua kwa usahihi. Lakini kuna baadhi ya maamuzi ambayo unayafanya ukiwa huna muda. Nafikiri ni Jose Mourinho alisema kila mchezaji mzuri anaweza akapiga pasi nzuri, lakini kinachomtofautisha mchezaji mzuri na mchezaji wa kawaida ni uwezo wa kupiga pasi hiyo hiyo ukiwa umekabwa na watu watatu, ukiwa under pressure hapo ukapiga pasi kama ile ile ambayo huaga mnapiga kwenye mazoezi, basi wewe ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha unajikuta inabidi ufanye maamuzi ya msingi, lakini uko under pressure. Sasa kwenye nyakati kama hizo, Isaya 30:21, Isaya 30:21 inasema kabla hujageuka kulia au kushoto, utasikia sauti nyuma yako inakuambia njia ni hii, ifuate. Hiyo ni sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu kuna muda unajikuta huko kwenye njia panda, hauna muda sana, au una muda lakini kuna mambo huwezi kumuuliza mtu. Yaani siwezi nikakuuliza wewe ni muoe nani, halafu nitumie akili yako wewe mimi nifanye maamuzi ya kuoa. Kuna vitu lazima vitoke ndani yangu. Sasa Roho Mtakatifu anasema kabla sijafanya hayo maamuzi, nitaisikia sauti nyuma yake ikiniambia njia ni hii, ifuate. Kwa Roho Mtakatifu anatusaidia kuamua kwa usahihi. Sasa ukirudi pale kwenye mstari tuliosoma pale Matendo 1:8, Biblia inasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa wataalamu wanasema kuna njia mbili za kukigawanya kitabu cha Matendo ya Mitume. Njia mojawapo, kitabu cha Matendo unaweza kukigawanya kwa kutumia hiyo Matendo 1:8. Yaani ukianza kanisa linaanzia Yerusalemu, linakuwa, baada ya pale unakutana na Filipo, tayari limeshaenda Yerusalemu na Yudea. Unakutana na Filipo tayari yuko Samaria. Anahubiri Samaria, watu wanaokoka. Petro na Yohana wanaitwa, wanakuja, wanaweka mikono, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Baadaye unakutana na unaenda unakuta kanisa watu wameshafika, wako Antiokia, na Roho Mtakatifu anasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyo yawaitia, ambayo ni kazi ya kwenda wapi? Kazi ya kwenda duniani. Kwa hiyo tayari kuanzia sura ya kwanza hadi unafika sura ya 13 tayari unakuta kanisa liko tayari kwenda duniani, lakini limefuata sequence, limefuata mtiririko ule ule ambao Yesu aliusema. Limeanzia Samaria, likaenda Yudea, limeanzia Yerusalemu, likaenda Yudea, likaenda Samaria, limeenda mwisho wa nchi. Ndio kitabu cha Matendo kilivyokaa ule muundo wake. Sasa kujua, unafikiri walijuaje kwamba sasa hivi nafikiri tumeshamaliza Yerusalemu, hebu twende sasa, ni wakati wa kwenda Samaria. Tumeshahubiri Samaria, sasa hivi ni wakati wa kwenda ulimwenguni. Aliyekuwa anawaambia huu ni wakati wa kufanya nini alikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma Matendo utakuta kuna wakati Paulo, katika namna ya kawaida Paulo alikuwa anaona huu ni wakati wa kwenda huku, lakini Roho Mtakatifu anamwambia hapana, usije huku, saa hizi naenda huku. Kwa nini? Kwa sababu anayejua huu ni wakati wa kufanya nini ni Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Biblia, neno timing kwenye lugha ya asili, neno timing lilitajwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia kipindi kile cha Nuhu. Nuhu alipomtuma yule njiwa kwenda kuangalia kama maji yamekauka na je, wakati wa kutoka kwenye safina umefika. Hapo ndo neno timing linatajwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Na njiwa ni ishara ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hata mara ya kwanza timing inatajwa ilikuwa inahusiana na Roho Mtakatifu. Kwa huwezi kutokuipa uzito nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Biblia inaongea kuhusu wana wa Isakari kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Biblia inasema na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isakari ni kabila dogo tu katika Israeli, wala hawakuwa wengi, wala hawakuwa watu wa vita kama kina Yuda na Rubeni, lakini kilichokuwa kinawafanya wawe wa muhimu kuliko wote ni ukweli kwamba wana wa Isakari walikuwa wanajua nyakati. Yaani nyie Yuda, ili mkapigane lazima mpitie kwa Isakari, muulize kwamba je, tunaenda sasa hivi au tusubiri mwezi ujao? Je, huu ni wakati sahihi wa kwenda? Kwa walikuwa wanajua nini? Walikuwa wanaijua kanuni ya timing. Mtu mmoja alisema mtu ambaye anajua timing anaweza akamzidi mtu ambaye ana kasi.
Timing beats speed. Kama unajua timing, unaweza ukamzidi mtu ambaye ana kasi afu hajui wakati wa kufanya mambo. Hivi wale wakoma, unakumbuka wale wakoma wanne wale ambao Mungu alisikizisha kishindo chao, Washami wakakimbia, halafu wakaenda wakala, wakashiba, wakabeba dhahabu, wakabeba mavazi, wakaenda wakayaficha, wakapata hadi muda wa kukumbuka mama zao walivyowalea. Wakasema hivi, mama alivyotulea kweli, hiki tunachokifanya ni jambo jema. Wakasema jambo hili tunalolifanya sio jema. Wakakumbuka hadi malezi, wakasema twende tukamwambie mfalme kwamba chakula kimepatikana. Hivi wale walipata vile vitu walivyovipata kwa sababu walikuwa na spidi? Wale walikuwa wamekatika vidole, walikuwa wanatembea taratibu sana, lakini kilichowafanya wakafanikiwa kupata yale yote waliyopata ni kwa sababu walifika kwa Washami kukiwa mji mzima, watu wenye kasi wote wamelala, hawajui kwamba kuna chakula. Kwa sababu walipatia timing, ikafanya watu wenye spidi wakawa irrelevant. Hicho ndio ambacho Roho Mtakatifu anafanya kwenye maisha ya mwamini. Anakufanya uwepo wa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Sehemu ambayo mngesema mshindanishwe mbio, mshindanishwe fedha, mshindanishwe connection, wewe usingepata kazi ambayo usingeipata katika mazingira ya kawaida, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia, unakuwepo mahali sahihi kwa wakati sahihi, na kwa sababu hiyo hiyo inakuwa ni advantage. Biblia inaongea kuhusu mjane. Unakumbuka yule mjane ambaye Elisha alimfufua mtoto wake? Alimpokea Elisha akawa anampa chakula, baadaye akamtabiria kupata mtoto, alafu yule mtoto akafa, Elisha akamfufua. Biblia inasema baadaye njaa ikaja kwenye ile nchi. Kwa hiyo Elisha akamwambia yule mama aondoke, akakae kwenye nchi nyingine ya uhamishoni hadi mvua ikinyesha chakula kikapatikana ndo arudi. Sasa yule mama alivyoondoka kwa miaka 7, Biblia inasema kwamba huku nyuma shamba lake na nyumba yake vikachukuliwa. Na ikatokea kwamba hata mfalme amebadilika, amekuja mfalme wa Israeli ambaye hata Elisha sana alikuwa hamjui, na kipindi hicho Elisha ni mzee sana. Lakini yule mfalme aliposikia habari za Elisha, Biblia inasema akamuita yule aliyekuwa msaidizi wa Elisha, akamwambia, hebu nisimulie mambo yote ambayo Elisha aliwahi kufanya. Yule msaidizi wa Elisha wakati anamsimulia, akafika kwenye stori ya huyu mama, akamwambia kuna mama mmoja ambaye Elisha alimtabiria kupata mtoto, alafu baadaye yule mtoto akafa. Elisha akamfufua. Wakati anasema Elisha akamfufua, Biblia inasema yule mama ndo akawa anaingia pamoja na mwanaye kuja kumwomba mfalme amrudishie shamba lake na nyumba yake. Kwa ameingia tu yule msaidizi wa Elisha alichokifanya akamwambia yule mama mwenyewe ni huyu na mtoto wake ni huyu. Sasa kumuona mfalme kipindi kile, mfalme ndo alikuwa jaji, ndo alikuwa mahakama, ndo ilikuwa serikali, ndo lilikuwa bunge. Kwa wewe kumuona wewe mwananchi wa kawaida ambaye kwanza ulikimbia nchi yako wakati wa njaa, hadi uweze kufika kwa mfalme usikilizwe ikiwa kitu kirahisi. Lakini kilichomsaidia huyu mama hadi mfalme pale pale akachukua tu jemedari akamwambia nenda kamrudishie mama kila kitu, ni kwamba Mungu alimsaidia akapatia timing, akafika wakati ambao habari zake ndo zinasemwa. Yaani wakati mfalme amesikia kwamba huyu mtu alifufua hadi mfu, anaambiwa mfu mwenyewe ni huyu. Ikawa rahisi, maisha yamekuwa mepesi kwa sababu ya nini? Ya timing. Kwa wakati wa ujana Roho Mtakatifu atakusaidia kupatia timing. Mimi nilioa nikiwa mwanafunzi wa shule ya sheria kabla sijawa wakili. Sasa rafiki zangu waliniweka chini siku moja, wakaniambia hivi, uko serious kweli? Unafikiri huu ni wakati wa kuoa? Wakaniambia kwa nini usijipe angalau mwaka hiyo law school yenyewe ufaulu kwanza, ujue kama utafaulu, halafu ujipe mwaka kidogo angalau ujipange. Ne? Ukioa halafu mke wako akaumwa mwaka mzima, hospitali utatumia nini kulipa? Kwa nikawa nawasikiliza, na hizo ni hoja za msingi, si ndio? Katika mtu hali ya kawaida, mtu mwenye akili timamu anapaswa azizingatie, si ndio? Sasa tofauti ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa nikirudi nyumbani kwangu, nilikuwa sio kwamba tu ninafanya hayo maamuzi kichwa kichwa. Nilikuwa nikirudi nikamwomba Mungu, nasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia kama una mpango wa kuoa, huu ndio wakati wako, oa. Nikija huku nje mazingira yote hayakubaliani, watu wenye akili wenye busara wananiambia bado bado kidogo, lakini nikasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, nikafanya yale maamuzi. Nilipokubaliana tu na Roho Mtakatifu, Kwa sababu kwanza Mungu akawa ananiuliza kwamba hivi mwaka mmoja ujao unaoambiwa kwamba ujipe mwaka kwanza ufanye kazi, unajuaje kwamba hata hiyo kazi yenyewe utakuwa umeshapata? Unajua watu ambao wana miaka 5 ambao hata hawajapata kazi bado? Kwa nini aidha, yani Roho Mtakatifu akaniambia ni aidha uamue kuishi kwa imani au wewe unaishi kwa kusikiliza watu. Kwa ukishaoa pia utawasikiliza kwamba uanze kuzaa lini, uzae watoto wangapi, muishi wapi. Yaani wewe sasa taarifa zako wewe unazipata kwa watu. Nikasema sasa huu ni wakati wa kwenda. Kwa nikasema Bwana, mimi ninaoa. Kwa nilivyokubaliana na mbingu ni kama kuna kitu kilifunguka. Kazi zikaanza kuja. Mimi nimeanza kushinda kesi hata sijawa wakili bado. Kazi zikaanza kuja. Fursa zikaanza kufunguka. Nilikuwa hata kazi nilikuwa sina, nilikuwa tunafanya ile ya kujitolea mahali. Siku nilivyomuaga bosi wangu kwamba naenda kuoa, tulikuwa kwenye ngazi hivi, kwanza akasimama akaniangalia. Akaniambia wewe ukirudi nenda kaoe, ukirudi nakupa mkataba. Kwa hiyo nilikuwa ninaambiwa nisioe hadi nipate kazi. Kumbe Mungu alikuwa anataka nioe ili nipate kazi. Kwa hiyo sikufundishi sasa kwamba uoe kama mimi, wala sikufundishi kwamba usisikilize ushauri, ila mimi nakufundisha kwamba umsikilize nani? Timing, msikilize Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu. Kwa sababu maisha yalivyo, maisha yana madirisha. Maisha kuna umri fulani ukifika kuoa tena inakuwa hata sio tena, sio kipaumbele. Nishakutana na watu wamekuwa wameshakaa mwenyewe kiasi kwamba nyumbani kwake, yani hata ukisogeza kikombe anakwambia kirudishe hapo. Mimi nimekiweka hapo nina sababu zangu. Hivyo mtu nafikiri anafua, ananyoosha nguo zake vizuri, anapanga nyumbani kwake. Unajiuliza hivi mke akija hapa anakuja kufanya nini? Kwa sababu mtu tayari anajitosheleza. Kwa kila kitu kina dirisha, kuna dirisha fulani la kufanya mambo. Kwa Roho Mtakatifu atakusaidia kama kijana uweze kulipatia hizo dirisha. Cha msingi, kitu cha tatu, Roho Mtakatifu anakusaidia kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Biblia inasema kwenye Wagalatia 5:16 hadi 18 inasema basi enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Na sitakaa sana hapa kwa sababu ya muda, lakini niseme tu vitu vichache. Nguvu inayofanya maisha ya Kikristo yawezekane, nimesema ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Huu waraka wa Galatia, Paulo anawaambia hawa watu waenende kwa Roho, lakini hawa watu ni watu waliokuwa wameokoka hawa. Wagalatia walikuwa wameokoka kama wewe na mimi. Lakini Paulo anawaambia msipokuwa makini, mnaweza mkawa mmeokoka lakini mnaenenda kwa mwili. Kwa nguvu inayokusaidia kuenenda kwa Roho ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Warumi 8:14 inasema kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana. Kama wewe ni mwana wa Mungu basi inabidi wewe unaongozwa. Sio kwamba wewe ulishawahi kujazwa na Roho Mtakatifu kipindi fulani. Inabidi kwenye maisha yako ya kila siku wewe unaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu, maana hao ndio wana wa Mungu. Cha nne ambacho nitamalizia hapo, natamani tupate dakika chache za kuomba. Nguvu na uongozi wa Roho Mtakatifu unatuwezesha kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Kitu kingine ambacho nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kwenye maisha yako, inakuwezesha kushinda majaribu na vikwazo. Biblia inasema Yesu aliongozwa na Roho wapi? Nyikani, ili akajaribiwe na Shetani. Kilichomfanya Yesu akashinda ilikuwa ni nini? Mara nyingi tunasema lilikuwa ni neno. Ni kweli lilikuwa ni neno, lakini lilikuwa ni neno lililovuviwa na Roho Mtakatifu. Yaani lile neno lile lilikuwa liko ndani ya Yesu, alikuwa analijua, alikuwa amelisoma. Halafu ilipofika wakati sasa analihitaji lile neno, ndio Roho Mtakatifu akalivuvia, halafu likaja kama majibu ya kile ambacho kilikuwa mbele yake wakati huo. Biblia inasema neno la Mungu ni nini? Ni kama upanga ukatao kuwili, ni upanga ukatao kuwili. Sasa unafikiri neno la Mungu huwa linakuwa upanga wakati gani? Likiwa kwenye Biblia. Ukimuuliza mtu ambaye labda alikuwa anakabwa usiku na wachawi afu akasema ili asikabwe akalale na Biblia, Atakuambia kama hiyo Biblia ilikuwa upanga au haikuwa upanga. Neno la Mungu huwa haliwi upanga likiwa kwenye Biblia. Likiwa kwenye Biblia, hayo ni maandiko. Likiwa ndani yako, umeliingiza ndani yako, halafu sasa siku unakutana na kitu mbele yako, Roho Mtakatifu analivuvia, linakuja kwa nguvu. Hapo ndo hilo neno linakuwa ni upanga. Chochote kilichosimama mbele yako kinakatwa. Kwa hiyo Yesu alishinda majaribu yale yale ambayo Adamu na Eva yaliwashinda. Ukiangalia majaribu yaliyojaribiwa Yesu yanafanana kabisa: tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Hivyo hivyo ndio vitu ambavyo Adamu alijaribiwa navyo, lakini Yesu alishinda kwa sababu ukiacha kwamba alikuwa Mungu 100%, Yesu hakuishi hapa duniani kama Mungu. Alikuwa ni Mungu kweli, lakini alipokuja hapa duniani kwenye mission alijisubmit kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hakuna hata kitu kimoja ambacho Yesu alifanya hapa duniani ambacho wewe Mkristo huwezi kufanya, kwa sababu kila alichokifanya alikifanya kama mwanadamu aliyejaa Roho. Ndio maana anasema mtafanya kazi kubwa kuliko hizi. Asingetuambia tunaweza kufanya kazi kubwa kuliko yeye kama alizifanya kama Mungu. Alizifanya kama Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu. Alikuwa anatuonyesha mfano kwamba hivi ndivyo mtakavyoishi. Kwa wewe na mimi tukimpa Roho Mtakatifu nafasi, Roho Mtakatifu atatusaidia kushinda majaribu, kushinda vikwazo. Unajua huwezi kuifikia hatima yako kama wewe ni mtu wa kuanguka kwenye majaribu kila siku. Kuna kubatizwa katika Roho Mtakatifu, alafu ishara ni kunena kwa lugha, halafu baada ya hapo kuna kuendelea kujazwa tena na tena na tena na tena. Hivyo ndo unavyoishi maisha ya ushindi. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi, hiyo nguvu ndio inayokusaidia kuweza kuishi maisha ya ushindi. Naomba tusimame.